Media. Wow.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Kasi Media. Karibu kwenye simulizi ya Ndoa na Mtoto wa Shetani. Simulizi hii imeandikwa na Jasmine Joseph na ninayekusomea ni mimi Naima Mohamed. Nitakuwa nikikuletea kwa mfumo wa series, yani vipande vipande kila siku, na utaupata mwendelezo wa simulizi hii hapa hapa Kasi Media. Endelea kusubscribe, like, kucomment pamoja na kushare na wengine. Simulizi hii ipo katika mfumo wa mandhari ya kizamani ikimwelezea zaidi Hazel na Lucian. Hii ni sehemu ya kwanza. Karibu. Sehemu ya kwanza ya simulizi inasema, maisha yangu yote nimekuwa nikijiandaa kwa ajili ya siku kama ya leo. Nilijua kuwa sitachagua nani wa kuolewa naye kwa sababu mimi ni mwanamke, tena binti wa kifalme. Sikuwa na haki ya kuchagua, yani sikuwa na haki kabisa. Mawazo yangu na hisia zangu hazikujaliwa na mtu yoyote, hata familia yangu mwenyewe. Kiukweli baba yangu amekuwa akinitumia mimi kama zana yake ya kupata nguvu zaidi kwa kuunga ujamaa na ufalme wa Dikrish, ufalme wenye nguvu kubwa, kwa kuniozesha kwa mmoja wa watoto wa ufalme huo. Kwa mtoto wa kifalme, utawala ndio kipaumbele na matakwa binafsi yanafuata. Baba hupenda kusema hivyo. Ni sawa, anaweza kuwa sawa, lakini inakuwa sawa zaidi kwa mtoto wa kiume na sio wa kike. Kama mtoto wa kiume akioa kwa ajili ya tawala yao na asimpende mkewe, anaweza kuoa tena, na mara nyingi huoa wake wengi na kuwa na vimada wengi wa pembeni. Lakini kwa mtoto wa kike hadithi inakuwa tofauti kidogo. Atabaki akiwa kwa ajili ya kumtumikia mumewe na kumtazama akioa wake wengine hali akimchoka. Kila nilipoyafikiria haya nilihisi mwili kunichemka, lakini kwa sasa sina jinsi na sitakiwi kufikiria tena. Niliachana na mawazo yote mabaya na kujitazama kwenye kioo. Wafanyakazi wangu wametumia muda mwingi kuniremba, kunifanya niwe mrembo zaidi ya siku zote. Nilikuwa nimevaa gauni yenye rangi nyeupe na iliyonakshiwa na rangi ya dhahabu. Nywele zangu za rangi ya brown zilichanwa vizuri na zikabanwa kwa nyuma, zikiwekewa vibanio vya dhahabu na pia ziliwekewa mikunjo ya maua. Makeup yangu niliyopakwa ilikuwa imekaa pahala pake. Tatizo lilikuwepo kwenye vitu nilivyovishwa, vilikuwa vingi na vizito, na kwa kuwa nilivivaa vingi, nilihisi vinanielemea. Sikujua kama nilijihisi uzito ama sikuwa sawa, ila kwa hakika nilijihisi kuumwa, yani sielewi hasa nilikuwa najisikia nini. Kulikuwa na fundo tumboni lililokataa kutoka, japokuwa nilijitahidi kukaa sawa, yani kutojipa pressure, lakini halikutoka. Malkia wangu, hujaipenda nguo yako? Lydia aliniuliza. Lydia na Eva ni wasaidizi wangu, wamenilea tangu nikiwa mdogo. Wao pekee ndio niliweza kuongea nao kuhusu mambo yangu. Nitawakumbuka nikiondoka. Hapana, nimeipenda. Ni nzuri. Nilijitahidi kutabasamu lakini nikashindwa. Lydia aliona hofu yangu. Kila kitu kitakuwa sawa, aliniambia. Usisikilize uvumi, sio kitu chochote. Pengine mume wako ni mtu mzuri. Alijaribu kuniambia huku akijitahidi kuniaminisha na maneno yake, lakini nilisikia mashaka kwenye sauti yake, yani kama hayaamini maneno yake mwenyewe. Sio kwamba niliuamini uvumi, ila uliniathiri. Sikuwa naogopa kisa watu walisema mume wangu anayekuja kunioa ni mtoto wa shetani. Hawakuwa wakiongea kawaida tu, labda walikuwa wakimaanisha ni mtu mwongo, mtu mwenye hasira sana, muuaji, mnyanyasaji au hata shetani kwa kila kitu. Na hicho ndicho kilichoniogopesha. Sauti ya kugongwa mlango ilinitoa kwenye mawazo na mwanamke aliingia. Malkia wangu, muda umefika, alinipa taarifa. Nilitoka nje, nikashuka ngazi taratibu nisije nikaanguka ama kujiharibu, lakini iliniwia vigumu kutokana na ile nguo kuwa ndefu sana. Nilijitahidi Na wakati nakaribia kumaliza ngazi chache, nilijikwaa na kutaka kuanguka. Ndipo mkono shupavu ulinisaidia nisijiharibu kwenye siku yangu ya harusi. Nilijiweka sawa na kuinua uso kumtazama huyo aliyenishika. Sio kwamba sikupenda, ila nilitaka kujua nani ana ujasiri wa kumshika binti wa mfalme. Nilipomtazama nilikutana na macho yenye rangi ya dhahabu, lakini pia naweza nisiseme ya dhahabu, ni rangi kama ya moto au lava kutoka kwenye volkano. Sikuwahi kuona macho kama hayo kabla. Upo sawa malkia wangu? Aliniuliza. Mwanzoni nilikuwa nahisi kuna fundo tumboni, lakini sasa niliona kama vipepeo. Nilibaki nikimtazama usoni. Ni nani huyo? Sikuwahi kumuona kabla. Alikuwa mrefu, mwenye kifua kipana, na nywele zake zilipita mabegani mwake zikaanguka mgongoni. Kwa nguo alizovaa utatambua tu kuwa ni mtu wa hadhi kubwa, labda ni miongoni mwa wageni wa kwenye shughuli yangu. Ndiyo nipo sawa bwana wangu, nilisema, naye akatoa heshima na kuondoka. Yule kijana ni mzuri, Eva alisema, huku na mimi nikiwa namtazama kijana yule. Ni kweli ni mzuri, lakini kwa sasa naolewa na sikuwa na haki ya kumtazama mwanaume mwingine. Tunaweza kwenda, nilisema, lakini Lydia na Eva walikuwa wamepotea kwenye mawazo. Nilipigisha vidole vyangu mbele ya nyuso zao. Sawa sawa malkia, tunaweza kwenda, alisema Lydia. Sherehe inaanza kwa salamu kati ya familia mbili. Nilipofika ukumbini, nilisimama nje kwa muda na kumpa ishara yule mlinzi, naye akatoa taarifa ya ujio wangu. Lydia na Eva walitabasamu na mimi nikaanza kutembea kuingia ukumbini. Nilikuwa peke yangu, hakuwa na wa kunisindikiza. Nilivuta pumzi na kutembea taratibu, na wageni wote macho yao yakinitazama. Nilitembea nikitazama chini mpaka nilipokaribia walipokaa baba na mama. Wakati nawapa salamu, miguu yangu ilitetemeka. Mama alitabasamu huku akinitazama, ila baba alinipa amri tu ya kukaa. Hakuwa akisumbuliwa na jambo la kuniozesha kwa kijana anayesifika kuwa ni mtoto wa shetani. Nilimpuuzia baba na nikatabasamu mbele ya mama, kisha nikaenda kukaa. Nilihisi macho ya watu yakinitazama kama vile ni makosa yangu kuolewa na yeyote nitakayeolewa naye. Ila ukweli walitakiwa kumlaumu baba na sio mimi. Baada ya muda mlinzi alitangaza ujio wa bwana harusi. Watu wote walitazama mlangoni. Ukumbi ulitulia, watu wakisubiri kumuona. Kwa upande wangu nilitazama chini. Tena nilitazama haraka na kushika mikono yangu, na punde lile fundo lilirudi tena tumboni. Nilitaka kutazama, lakini niliogopa. Vipi kama sitapenda nitakachokiona? Vipi kama ule uvumi ni kweli? Atakuwa na macho mekundu na kucha ndefu, au labda atakuwa na pembe nyeusi kichwani? Yaani nilikuwa na mawazo mengi ya kitoto. Mwisho nikajiambia, usiwe mjinga, na nikainuka kutazama. Taratibu nikatazama uelekeo wa mlango. Nilishtuka na moyo ulidunda. Ulidunda mithili ya kutaka kutoka. Bwana harusi alikuwa ni yule mvulana mwenye macho ya dhahabu. Anawezaje kuwa ni yeye? Nilijiuliza. Wageni pia walimtazama kwa mshangao na wakaanza kunong'onezana. Walikuwa wakitegemea angeingia mtu wa ajabu na sio huyo mrefu na mwenye mvuto. Hakuwa akisumbuliwa na minong'ono na wala macho ya watu yaliyokuwa akimtazama. Alitembea kwa kujiamini. Bwana wangu, alisema na kuinama kidogo alipofika kwa baba. Nilishangaa na hata wageni pia. Hakuna anayeinama kidogo mbele ya baba, yani mbele ya mfalme. Lakini mwanaume huyo alikuwa ni mtu asiyeogopa na hakuwa na heshima kwa baba. Nilipata hisia mbaya kumhusu. Sio kwa sababu baba anastahili heshima kubwa, ila kwa sababu alikuwa mtu mwenye kuthubutu sana kwa vitendo vyake vile. Ni lazima aliona watu walivyokuwa wakimtazama, lakini alionekana kama hajali. Kwa upande wake, yeye alitulia tu, hakuwa anajali, hakuonyesha hisia zozote. Yule kijana alinitazama na nilipomuona akinitazama, mimi nikatazama pembeni. Nilizisikia hatua zake zikinisogelea na akaenda kukaa mwisho wa meza akinitazama. Hakuongea neno. Alipaswa hata kunisalimia au aniambie jina lake, maana sikumpa baba nafasi ya kuniambia jina lake nilipoambia kuwa anaolewa na mtu nisiyemfahamu. Nilikuwa mtu wa kulia na kupinga hilo, ila baba hakujali. Aliamua Na hakuna wa kulipinga. Leo tumekusanyika kusherehekea harusi ya binti yangu kwa kijana wa Dekresh. Baba aliongea na kuinua kikombe chake. Sherehe ianze na mfurahie. Watu walipiga makofi na wanamuziki na wachezaji waliingia kati na kuanza kutumbuiza. Watu walionekana kufurahia, lakini kwa upande wangu sikuona. Nilisikia tu kwa sababu nilitakiwa kuinama. Eti kwa sababu hicho ndicho mwanamke anapaswa kufanya. Kuna wakati nilichukia kuwa msichana. Hujaupenda huo mziki? Mwisho akaniuliza. Aliuvunja ukimya. Nilimtazama kwa uoga, lakini nilipoangalia macho yake ilikuwa ngumu kuacha kumtazama zaidi. Macho yake yalivutia. Nimeupenda bwana wangu, nilimjibu. Umeandaa nini kwenye sherehe ya chai? Aliniuliza. Sherehe ya chai ni sherehe ya kiutamaduni kwenye harusi za kifalme ambapo bi harusi anatakiwa aonyeshe moja ya kipaji chake ili kuburudisha wageni na kumvutia bwana harusi. Hapo pa kumvutia, yani sikutaka kumvutia mtu yoyote, hasa huyo mwanaume. Ni zawadi bwana wangu, nilimjibu na kujilazimisha kutabasamu. Muda ukafika wa sherehe ya chai. Nilikuwa nimekaa kwenye kiti katikati ya ukumbi, watu wote wakinitazama. Wageni walikaa wakinywa chai wakati mimi nawaburudisha. Nilichukua filimbi yangu na taratibu nikaiweka midomoni na kuanza kuipuliza. Punde ile hali ya uoga ikapotea. Niliacha ile sauti nipeleke mbali, sehemu ya amani. Niliwasikia watu wakinisifia na nilipomaliza watu walipiga makofi. Nilifumbua macho na kumuona akinitazama. Hakuwa akipiga makofi, lakini alikuwa kama anatabasamu usoni. Ukafika muda wa kubadilishana zawadi, tukabadilishana na ukafika muda wa mimi kwenda kwangu. Mama alinifuata na wakati huo baba akiongea na mume wangu. Neno mume kichwani kwangu lilikuwa geni. Mama alinishika mkono. Kila kitu kitakuwa sawa. Kumbuka nilichokwambia. Ni kweli nakumbuka vizuri maongezi ya mama na mtoto. Niwe mke mzuri, nimsikilize mume wangu na nisimkasirishe. Nitafanya hivyo, nilimwambia na kumkumbatia. Kama binti wa kifalme sikutakiwa kufanya hivyo, ila sikujali, maana naweza nisimuone tena. Usafiri ulitusubiri nje, mwanamfalme au niseme mume wangu aliongoza njia. Niliangalia nyuma kwa mara ya mwisho, nikamwona Lydia na Eva wamesimama wakitoa machozi. Nitawakumbuka pia, nilisema. Njiani tulikuwa kimya na niliichukia hiyo hali. Ilinifanya niogope na kufikiria kinachoningoja tukifika. Sikuwahi kumgusa mtu. Baba alihakikisha sipati nafasi hiyo. Ila sasa nilitingisha kichwa. Nikasema unajiogopesha. Sikutaka kujiogopesha zaidi. Bwana wangu, nilimuita. Naam, akaniitikia. Una wake wengine bwana wangu? Nilimuuliza. Sikutakiwa kufanya hivyo kwa sababu hivyo havinihusu. Mama aliniambia niwe makini na kuacha kuuliza maswali, lakini kwa wakati huo sikujali. Nilitaka kujua kinachoenda kunikuta. Alinitazama, nikahisi atachukia. Hapana, sina, alisema kwa utaratibu. Nilihisi afadhali, japo sikujua kwa nini. Ila haikumaanisha kuwa kama sasa hana, basi hatapata tena hapo baadaye. Ndipo akasema, lakini nina vimada wengi. Sentensi yake hiyo aliyoimalizia ilinikasirisha. Ni lazima awe nao kwa sababu yeye ni mwanamfalme na ana mvuto. Nilitaka kulaani, yani kutukana, lakini akacheka baada ya kuniona vile. Nilikuwa kama mtu niliyekasirika. Unaonekana hujapenda, alisema. Nikajiuliza, sasa kuna cha kupenda hapo? Japo sikutoa sauti. Sio matakwa yangu, nipende nisipende bwana wangu, nilisema, na yeye hakuongeza neno. Nilijiuliza atakuwa anaitwa nani. Nikamwita tena, bwana wangu. Unaweza kuniita Lucian tukiwa peke yetu. Usafiri ulisimama na mlinzi akatupa taarifa kuwa tumefika. Lucian alishuka na kunipa mkono. Nilimshika na akanisaidia kushuka. Ikulu ilikuwa kubwa na nzuri sana na ilipendezeshwa na bustani kubwa ya maua. Lucian, mtu alimuita, nikageuka kumtazama. Walikuwa wanaume waliovalia nadhifu nguo za kifalme. Wakatukaribia. Tumekuja kumkaribisha bibi harusi wako, mmoja wao alisema. Ni hivyo tu? Aliuliza. Ndiyo, na licha ya yote sisi ni ndugu, wengine walisema. Kwa nini msijumuike na sisi leo kwa ajili ya chakula cha jioni? Mwingine tena akasema. Tunataka tumuone vizuri bibi harusi wako. Lucian Alimsogelea. Alikuwa amempita kidogo urefu. Walinzi wa nyuma wa kaka zake waliweka silaha zao tayari kwa lolote. Nilishangaa. Kwa nini watake kuvamiana? Ni akina nani hao? Nilipowatazama walinzi wake Lucian, nao pia walishika silaha zao tayari kushambuliana. Sikuelewa kilikuwa kinaendelea nini. Yaani walivyo hawakuonekana kama watu ndugu. Msikilizaji wa simulizi hii ya Ndoa na Mtoto wa Shetani, kwa leo naishia hapa. Mwendelezo utaupata tena kesho. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment yako. Nikusihi tu, simulizi hii ni simulizi nzuri sana ambayo itakufanya uifurahie na uipende. Ina visa vingi. Ukitaka kujua kitu gani kilichopo, kwa nini kaka zake hao hawakuhudhuria harusi ya Lucian, kwa nini alienda peke yake, kuna nini baina yao, yote hayo utayajua ndani ya sehemu ya pili ya simulizi ya Ndoa na Mtoto wa Shetani. Mwandishi anaitwa Jasmine Joseph na mimi msomaji wako naitwa Naima Mohamed. Asante.